Aje?
Mimi niko na idea.
Gani?
Hawa kwanza kuna deni yangu, acha niwaendee. Kwanza niko hivi mlango.
Landlord.
Landlord.
Acha niongee naye.
Sawa.
Kujia pesa rent.
Nipe muda kiasi, sasa sijapata. Bado nitakupea.
Hamna shida, bado narudi tu hapa.
Sawa.
Tupe muda gani?
Nipe wiki moja nitakuwa nimepata.
Hamna shida.
Amekwambia nini?
Landlord amesema napitia pesa yake wiki ijayo. Lakini niko na idea.
Gani?
Ile nilikuwa nimekuambia. Kuna watu niliona wakati nilikuwa natoka kazini, nilipatana na watu wanapeana mkopo. Kwa hivyo naona twende hivyo tuone kama anaweza tupea mkopo.
Tunaweza enda sasa.
Sahi. Ndio.
Si unisaidie hizo viatu zangu.
Ah, thanks. Bedhe, kuna kazi nilikupatia, uniandikie hizo address na uniandikie majina ya watu wamekopeshwa loan, na pia nataka ID number. Sawa?
Sawa.
Habari zenu?
Si nzuri.
Naomba mketi chini. Mlikuwa mnataka niwasaidiaje?
Nilikuwa nasikia hii kampuni yenu mnapeana mkopo.
Tunapeana mkopo.
Sasa nilikuwa nahitaji, kuna shida niko nazo huko za nyumbani. Nadaiwa ada ya nyumba. Sasa nilikuwa nahitaji kama unaweza nikopesha shilingi kidogo tu. Ndarejesha.
Naomba unipee ID number yako.
ID number. Nayo hapa.
ID number. Na unaona, naomba uandike. Na unipee namba yako ya simu.
Namba ya simu 07 0
07 Na location natoka maeneo gani?
Kutoka hapa upande wa Buruburu.
Buruburu.
Yeah.
Oh, sawa. Muda si mfupi tutakupigia.
Sawa.
Sawa, hizo pesa utazipata. Nilikuwa nataka ni nini kukopeshe
Shilingi 10,000 hivi angalau.
Shilingi 10,000.
Yeah.
Sawa, hii kampuni yetu tunakopesha 10,000, lakini tukikukopesha usipolipa tunakukujia, na pia tukipiga simu tukisikia ushiki tunakukujia, na lazima ulipe tukikukopesha. Sawa.
Sawa.
Na deadline itakuwa mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Nitakuwa nishapata za kurudisha, nitarudisha.
Sawa, tunakuaminia.
Sawa. Sawa, asante.
Sawa.
Boss,
Nakusikiza.
umeona jaa watu wamekuja hapa?
Wanapitia maisha magumu hadi nimewahurumia tu, lakini ndawapea muda, wakipata hizo hela za loan tutawaendea. Sawa.
Unadhani hiyo pesa watatutumia lini?
Usijali, mimi niko na subira, watatuma tu. Acha niangalie kama wametuma.
Hebu angalia.
Ah, wametuma, ndio hizi hapa. Umeona?
Eh.
Ndio hizi nishatumiwa, umeziona?
Mm.
Hii sasa nilikuwa na mahitaji mingi sana. Sijui utafanyaje.
Kama stima, maji, alafu deni uko chini ya mboga, tujalipa, rent pia wanataka.
Na ukumbuke bado stima nadaiwa.
Eh.
Bado hatujalipa. Sijui nitafanya aje sasa.
Sasa mimi naona tu hiyo pesa yenye imebaki tununue tu hizi bidhaa important hizi za maana kwanza.
Sawa.
Eh.
Najua vile nitajipanga hapo sasa. Usijali.
Sawa.
Nimetumwa ama?
Hodi. Hodi. Hodi.
Nani huyo tena?
Na venye tumepanga budget.
Labda ni landlord, tuangalie.
Hebu enda uangalie.
Habari yako?
Nzuri.
Hapa ni kwa nyumba ya Deno na Shani.
Ndio.
Mimi mtoto wa landlord nimetumwa kodi.
Kodi. Hata nilikuwa nataka nikuje hivyo nimtumie, lakini juu umekuja, unaweza nipea namba yako nikutumie.
Ndio.
07.
07 08 10 34 36.
Sawa, acha nikutumie. Sawa, nimetuma.
Ndio nimepata, asante. Ndio, asante.
Sawa, asante sana, nimeshukuru.
Kuwa na siku njema.
Huyu landlord anashindanga tu akitufuatafuata. And then sisi tunaokotanga pesa. Labda tunaokotanga, ndio maana anakujanga kila siku. Wewe ni nani mlikuwa mnaongea naye?
Ni kijana landlord alikuwa ametumwa, alikuwa anataka pesa yake.
So umemtumia.
Vitu nimemtumia. Sasa hii sina chochote, hata nimeishiwa kabisa. Sijui nafanya aje.
Usijali.
Sijali aje na tuna pesa saa hii. Tumerudi pale nyuma tu tulipokuwa. Sijui tutaanzia wapi ama tumalizia wapi.
Mungu Mungu wako.
Mungu wako. Mwachie tu Mungu basi.
Maeneo sijazoea. Lakini si aliniambia location ndio hii hapa. Hebu niangalie kwanza gari yangu mzuri. Iko sawa. Ama wanaishi huku tu. Hebu tulia kwanza niwapigie. Sijui ilikuwa room gani? Hebu tulia. Ni yao. Hali sijui niliwakopesha pesa wa kule. Alafu alikuja kwa ofisi yangu anajihurumisha hurumisha. Sijui, alafu mlango aliniambia ni mara ya nyumba ya kwanza, alafu ya pili. Hebu tulia.
Badala ya kukaa hapo ukijaribu kubeg, si uende ukopeshe maji nikufulie hizi manguo zako za kazi, ni chafu. Kesho unaenda kazi.
Nilikuwa jaribu jaribu nione kale nitaangukia, lakini leo bahati imeikataa. Kiacha nione kama naweza kupeshwa maji. Sawa.
Sawa, ufanye haraka.
Sawa.
Sijui hao watu wanaishi maeneo gani. Ama tu acha nibahatishe, lakini aliniambia ni nyumba ya pili. Kama ni hapa. Kwani hamna mtu mpaka mlango inajifungua?
Nzuri.
Mko salama?
Uko salama?
Pia mimi niko salama. Juu mimi ni yule mtu wa loan ambaye niliwakopesha hizo pesa.
Naam.
Juu nimekaa wiki niwajaribu kuwapigia lakini hamshiki simu zangu. Sasa ndio nimeamua, juu mlinipatia location, nimeamua niwarejee sasa hivi mnikalipie hizo pesa juu kuna watu ambaye pia wanataka niwaende, walibaki na pesa zangu za loan.
Pesa nilikuwa nimekuahidi nitakurudishia baada ya wiki 2. Lakini nishatumia. Hata hivyo unaponiona nilikuwa naenda kukopa maji kule chini.
Lakini si wewe, sasa ndio uliniahidi kwamba nikikujia wiki ya pili utanipea hizo pesa.
Naomba univumilie tu siku 2 nitakuwa nimerudisha.
Hizo pesa inafaa nipatie watu wa serikali, kwa sababu hii kazi nisipopata hizo pesa watanivuta kazi.
Naomba tu siku 2 nitakuwa nishakurejeshea.
Siku mbili.
Ndio.
Unajua sasa siku mbili, alafu mimi niende pale niwaambie tena wamesema siku mbili, watakuja na fujo. Sasa mimi naomba tu unipatie hizo pesa sasa hivi, juu uliniahidi pia ukipata wiki mbili zimebaki utapata kazi ya manufaa. Ndio maana utanirudishia hizo pesa.
Naomba univumilie. Siku 2 nitakuwa nimerejesha. Na kwa hii
Sasa mimi kwangu ni shida. Unajua sasa sitaki kubishana na wewe. Hizi pesa nataka sasa hivi. Mimi nimetoka mbali, nimechoka. Na kazi nafanya si kazi za bure bure, kazi yenyu.
Sasa mimi nawapea pesa, nyinyi mnaniambia stori zingine. Sasa nikuvumilie aje?
Wewe nielewe bana ndugu.
Basi fanya hivi, nakupatia wiki 2. Nikirudi hapa nataka hizo pesa. Mimi nitajua vile nitazungumza na hao mabosi wangu. Nitajua vile nitazungumza nao. Hiyo pesa nataka. Nikirudi sitaki stori za Abunuwasi. Umenisikia?
Ndio.
Sawa, nimewapatia muda, acha mimi niondoke.
Wiki mbili sawa.
Wiki 2.
Sawa.
Uko sure wiki 2?
Wiki mbili tutaonana.
Sawa, tutaonana.
Sawa, sawa. Sawa.
Wiki 2.
Kwaheri.
Kweli. Basi wanajifanya watajiri.
Naona stima yangu iko sawa. Sasa acha nielekee kwa nyumba ya Deno na Shani. Hao wamenizoea. Kila mtu ako na stima. Hao wamenizoea. Acha niwaendee. Wanipe pesa zangu, sitaki mchezo.
Ah, Mesha.
Habari yako?
Fiti.
Na mbona umefurahia hivi?
Nililipwa jana bana.
Baba yako alishakutuma huko? Sasa mimi nilikuwa nataka kuelekea kwa nyumba ya Deno na Shani. Si unipeleke huko basi.
Si twende.
Sasa hao nilikuwa nataka niwakatie stima. Si uliona vile mama vile nilimkatia. Sikuwa nataka mambo mengi, ni hivyo tu.
Hawajakatia stima.
Nataka niwakatie leo, nione watatumia nini.
Nakwambia kwa nakwambia ulikuja hapa nimekasirika akanipatia pesa bana.
Si unaona stima ndio hii, hata nimewekea wifi.
Sasa ndio stima, ndio stima.
Nimewekea wifi.
Hakumweka wifi.
Pia mimi acha nikuje leo na ubaya. Nataka niwakatie hodi, hodi.
Ah,
Karibu.
Salama.
Kwa salama.
Sasa ndio mimi nimekuja.
Nilikuwa nimekwambia kuja baada ya wiki moja.
Wiki moja imepita na kupigia simu, ndio hii message hata. Nimetoka kuzimia mwingine hata. Sasa stima tu. Ndio hii message. Si unaona? Hukuongea. Nikatumia credit yangu. Sasa hii nataka nikate tu stima, sijakuja na story mingi. Sasa hata nimewekea stima. Ndio hii wifi ndio hii. Unaona mtoto wa Jora?
Nimeiona.
Sasa nimezimie. Unaona, nibakie tu hapo tafadhali.
Sawa.
Hawa wamenizoea hawa. Uko sawa?
Imekata.
Haya. Sasa sijui kama uko kwa giza. Oh, poleni, poleni.
Pole vipi? Na nilikuwa nimekwambia msubirie kidogo.
Itakuwa tu hivyo.
Hata unavyoniona nimetoka kulipa landlord pesa yake.
Lakini sasa pia ulikuwa umemwahidi utampatia siku fulani.
Wewe nilikuwa nimekwambia baada ya wiki moja nitakulipa. Mbona unakatia stima?
Bwana.
Sasa nataka kwa giza.
Itabidi ukae kwa giza. Na bado kama unipatii pesa, nitatoa hata hizi waya zote nitatoa, hata wifi nitatoa.
Hapo haiwezekani sasa.
Hata sisi tuende. Na mtoto wa landlord niliniambia tu. Hawa lazima ukuje na ukali. Hawa watatuzoea. Usipokuja na ukali,
Sasa umeweka wifi.
hata wifi sijui nibebe niende naye kwangu.
Hii kwanza nafuu uende nao kwanza.
Hatutaki mchezo.
Nimekaa umewekea stima bana.
Habari yako? Unaona hata hawa nimewawekea stima.
Sasa ndio umetukatia stima. Hii simu yangu leo ndachaji wapi?
Tuleteni kupeleke kwa auntie.
Ina huyo jirani yetu. Sasa hakuna shida.
Sasa tuna
Kwani umezimiwa stima?
so hao wenye wamepita kwa wenye tukatia stima.
Acha nikuchajie.
Sawa.
Habari zenu? Kwa salama?
Yo yo yo.
Pia mimi niko salama. Mimi naitwa Shabin na pia nilikuwa nataka niwapatie kazi, mtakubali? Kazi gani?
Kazi gani?
Kazi gani? Nimeona mmeketi hapa mna kazi. Mimi kuna kazi nilikuwa nataka kuwapatia ya kuna watu nataka muende muwaue, Niwaue, alafu kuna pesa ndawapatia. Sasa sijui mtakubali ama mtakataa.
Kuja pesa ngapi kwanza?
Pesa ngapi? Nyinyi labda muende mdiscuss mniambie pesa ngapi mnataka.
Sasa tume
Toa kwa kila mtu. Tatu. Usihurumie mzee bana. Ule mzee umejaa bana.
Tumesema pesa ngapi?
Tatu safi eh.
Pia ni msikuwe na wasiwasi, mimi nitawaongezea.
Utaongeza, kuna shida.
Bora tu kazi yangu mfanye.
Bezi ni bezi. Kwanza sasa hivi nimemiss kudunga mzee na hii kitu. Eh.
Sijali, utadunga mpaka utachoka.
Sawa.
Sasa mmejipanga na masilaha.
Eh. Sila hadi bunde ziko bunde.
Sawa, twendeni.
Hakuna kuhurumia bana. Hizo ni kazi.
Sasa bro, uliamua utalipa deni yangu, si ndio?
Nilikwambia usubirie wiki 2 nitakuwa nimepata pesa.
Sitaki kelele zako basi. Nilikuambia kwanza, nikakuonya tu vizuri, leta pesa yangu, ukajifanya wewe siku 2 siku 3, mimi nawajua. Pesa ya loan lazima mtalipa.
Nilikuwa hadi nalipa.
Utalipa siku gani? Ndio sasa mimi sitaki makelele. Mpaka ukanifinya mkono ukajiona sasa umefika, si ndio? Mimi sitaki kelele. Ah, nyinyi nimewaleta hapa, fanyeni kazi yenu mimi.
Yo bro, tunaweza ongea. Tunaweza ongea.
Tunaweza kuongea wapi?
Tunaweza ongea.
Fanyeni kazi yenu.
Nitakulipa pesa yako, nitakulipa pesa yako.
Huyu asiwaambie kitu. Please, sitaki
Umalize, si ndio?
Yo majamaa
malizeni.
Kabisa kabisa.
tulieni, majamaa tulieni.
Tulia nini?
Tulie nini?
Tulieni.
Sitoka hapa kwa amani.
Nawalipa, najua
Sawa. Tulie nini? Boss, ingia.
Basi tumemaliza.
Sasa
Tumalize. Eh.
sawa. Tunaweza kuondoka.
Hello, huyu ni mtoto wa landlord. Nimesikia marisasi, kuja haraka.
Yo, tupeleke.
Unaona nini?
Wa, nimeona unyama. Wa.
Karibu. Sasa tutafanyaje mtoto wa landlord?
Inabidi mwarudishie stima.
Ah, twende.
Nimerudi.
Eh, lakini naogopa. Fanya ukuje.
Sawa, nimeshamaliza.
Kai beshte yangu umeniacha. Nitabaki na nani? Sasa tutafanyaje?
Itabidi tumepigia Pastor Meshak.
Kama mpigie.
Hello Pastor Meshak.
Eh?
Kuja kwa nyumba ya Deno na Shani. Unakuja? Kuna shida ingine kubwa tu wa mpaka inanishtua.
Nakuja sasa hivi, niko kwa gate. Nakuja.
Hodi.
Karibu, ingia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimefika. Oh. Mungu alaze roho yao mahali pema peponi. Ni nini litendeka?
Nilisikia mlio wa marisasi, nikapigia mtoto wa landlord, nikapata rafiki yangu amekufa.
Poleni, poleni kwa msiba. Sasa hii matanga itabidi nipange mimi na pamoja na mtoto wa landlord. Hata vile mnaniona hivi niko na list ya watu na jamaa na rafiki. Kuna wenye pia nimepigia simu watakuja kutusaidia. Naomba tusimame tuombe. Funge macho. Amen.
Amen.
Kila kitu itakuwa sawa. Kuna wenye nilikuwa nimewaambia baada ya muda mchache watakuwa hapa. Sasa naomba tuwasubirie kidogo tu.
Karibu.
Sasa nimesikia umenipigia pasta simu. Sasa nashindwa ulikuwa unataka nikusaidiaje?
Hapa tuko na msiba, unavyoona. Huyu ndo jirani ya Neno na Shani, na huyu ndo landlord, na mimi ndo pastor. Sasa msiba kwa tunahitaji pesa kidogo tuwapumzishe kwa amani. Sasa sijui mtatusaidia aje.
Sawa, niko na pesa hapa kidogo, sijui naweza kuwatumia. Ah, poleni sana. Sasa niko na kwa simu kwa sasa hivi, ndio nilikuwa nimelipana. Sasa msijali, mimi pesa ndawatumia. Sasa mniambie ni shilingi pesa ngapi,
Ai, Mungu akubariki, Mungu akubariki.
mimi ndawasaidia.
Tutashukuru. Sasa naomba tusimame tuombe kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nitaomba. Amen.
Amen, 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 amen.
Roho wa Mungu ananiambia hapa kuna jambo haliendi mzuri. Hapa kuna jambo haliendi mzuri. Nilipokuwa naomba nimesikia vitu zikivutana.
Ah, wewe pastor, acha hizo, mimi ndawalipia sawa, usikuwe na wasiwasi.
Haina shida.
Hii matanga yenu mimi nitagharamikia, usikuwe na wasiwasi. Sasa nitakutumia by leo usiku nitakuwa nimekutumia.
Sawa, haina shida.
Sawa, usikuwe na wasiwasi na jambo lolote zikitokea unifahamishe, sawa?
Ah, nitashukuru sana.
Sawa, naomba sinaweza kupea namba yangu ya simu
Nitashukuru sana. Na nitajaribu
07 06 522 327.
07 06 522. Acha tujaribu kaa inalia. Uko sawa.
Sawa
Nashukuru sana.
sawa.
Uko sawa.
Haya, acha sisi tuondoke.
Nashukuru. Uko sawa. Mtakuwa mmetusaidia sana.
Sawa.
Na kwani boss alienda wapi?
Habari yako? Ah, naomba uketi chini. Ah, vile unaona hii ni ofisi yangu, na pia ninashukuru kwa kazi ambayo mlifanya, na pia kwa ile swala la management la pesa, mimi nilikuwa naomba unipe namba yako, ilhali nikutumie pesa hapo ndani ndio ukapea hao marafiki zako. Shukuru au marafiki zako kwa kazi njema waliofanya, na pia ukihitaji kazi lingine kuja unifahamishe, mimi nitakupatia. Sawa, nashukuru.
Kabla uondoke, naomba unipe namba yako ya simu. 07 02 57 92 56. Sawa, nashukuru. Sawa, kazi njema. Sawa sawa. Haya. Nimechoka na pia najua pia umechoka. Sasa mimi nakuia radhi, kesho unaweza kurudi kazi. Na pia usisahau zile documents. Kwa sasa siwezi kufanya kazi, nimechoka tu. Niache tu nipumzike kwa amani.
Na wewe bosi wako ni mbaya, alituua, aliniua pamoja na mume wangu.
Wangu si mzuri.
Si tulikuwa
Si uliniua, nimekuja kulipisha kisasi.
Simu iko wapi? Simu iko wapi? Simu iko wapi nipigie mchungaji? Eh? Hello? Hello? Mchungaji, kuja dakika moja. Kuja dakika moja. Kuna kisa ambacho imetokea. Kuja dakika moja. Karibu mheshimiwa. Karibu sana mchungaji. Wa, nilikuwa nakusubiria. Wa, Umefika sana.
Nimefika, nimefika.
Asante sana. Wa, kuna kitendo ambacho kimefanyika. Acha kwanza nifunge mlango tu. Ni kitendo mbaya. Wa, nilikuwa nataka nikuhadithie past. Nilikuwa na mashida. Yaani ile siku ambayo nilikuja huko, yaani huwezi kuimagine Shani amenitokelezea. Sijui kama niko na nia mbaya na yeye. Hey, Pastor, unafikiria nini?
Roho wa Mungu ananiambia kuna jambo haliendi mzuri. Ngoja kwanza tuanze na maombi.
Acha niweke kwanza simu yangu kando. Wa.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Acha tuombe.
Oh yes. Oh yes.
Amen, amen, amen.
Sasa naomba uniambie shida yangu ni nini?
Sasa Bwana Shavin, kuna matatizo makubwa sana.
Eh,
Uko na uhusiano wa na Deno na Shani. Kuna uwezekano wewe ndio uliwaua.
kivipi?
Nilipokuwa naomba, niliona amekutokelezea akicheka akisema umewaua.
Niliwaua na mi walikuja tu kwa ofisi yangu na mi nikawasaidia. Sasa inawezekanaje mi nikawaua?
Roho wa Mungu hawezi kudanganya.
Ai, basi haiwezekani. Ni mikono yangu miwili. Hadi mi nampenda Mungu, mi sijawahi ua.
Na kuna uwezekano atakutokea tena pamoja na wale vijana ambao ulikuwa nao, na atawahangaisha na baadaye atawaua.
Ai, mbona siamini? Kwa sababu mimi kitendo hadi tangu nizaliwe sijawahi ua mtu yoyote.
Kuna matatizo mingi sana. Naomba niruhusu niondoke.
Sasa mi naomba utanisaidiaje?
Jiweke tu kwa maombi, na ukiwa na tatizo lingine unipigie simu, wewe pamoja na wale marafiki zako.
Sawa, ukitaka pia uko kama uko na shida yoyote mi kuja kunifahamisha. Niko na pesa hadi kushinda umri wangu.
Sawa basi, acha niondoke.
Sawa, nashukuru.
Dada safi bana.
Niko na good news.
Good news gani?
Asi utaijua tu.
Good news yenye ulikuwa unataka kuniambia.
Nini tena umekuja kufuata hapa?
Umerudi tena. Lakini sasa umerudi kufanya nini? Kuniua. Lakini siwache tu tuongee.
Kenapa tak tidur lagi? Ha?
Your tracks today.